Nisamehe, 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 nisamehe.
Wanangu, nimekumbuka kitu. Leo kuna wageni wanakuja. Sasa kwanza tumeshalima sana, inabidi tuende nyumbani tukawaandalie wageni wanangu.
Sawa mama.
Bwana mama, mimi hapa damu ishachemka. Nyie kama mnaenda nendeni wenyewe. Mimi hapa damu ishachemka, masaa ya kuondoka.
Kaka naye.
Habari za hapa?
Habari za hapa nzuri kaka, za huko nyumbani?
Sasa jambo.
Karibu kaka.
Vipi vijana unaendeleaje nao hawa?
Kaka nimekuita. Yaani nimechoka na tabia za watoto wako. Sio wote, hasa huyu hapo. Mtoto mjeuri sana huyu, mtoto mwizi kwenye mashamba ya watu huko, shuleni kesi, kila mahali kesi, kesi, kila mahali kesi. Mimi nimechoka, nataka tu niondoke katika mji wa baba, baki wenyewe.
Huyu taarifa zake ninazo tangu niko kule. Tena nimesikia hata na watu wengine tofauti na wewe. Sasa bwana inakuwaje bwana mnakuwa hivi jamani? Mmeachiwa mali kama hizi. Kwa nini hamliziki na mlichoachiwa? Naenda kwenye vitu vya watu. Eti bwana. Kwa nini mnafanya hivi? Shangazi yenu amekuja hapa mkae naye ili mtulie, awalindie mali zenu. Sasa inakuwaje mnafanya mambo ya ajabu?
Ah, sio mimi, labda kaka.
Sasa dada nikwambie, hawa mimi naondoka nao.
Bora kaka.
Wewe utabaki hapa uwalindie mali zao.
Bora kaka, utakuwa unanipunguzia sana.
Baba unasema?
Nasema nataka tuondoke wote tukakae kule kwangu.
Sasa baba mdogo, tunavyoondoka huu mji abaki nao nani?
Atabaki nao shangazi yako.
Wewe umwacha mji shangazi anauza hapo nyumba hii.
Shangazi yako hawezi kuuza kwa sababu mimi ndio msimamizi na kila kitu ninacho cha hapa mimi, hati zote ninazo ziko nyumbani kwangu.
Ba mdogo, mimi niko tayari.
Wewe bwana,
Hapa sisi tukiondoka ushangazi atauza hii nyumba huyu.
Hawezi kuuza, huyu anasikiliza mimi. Hawezi kuuza bila mimi. Mimi hati zote ninazo mimi. Huyu analinda nyumba. Lakini hati za hapa zote ziko kwangu. Mimi ndio msimamizi wa mirathi wa baba yenu.
Sawa baba mdogo. Lakini shangazi, sisi tunaondoka hapa. Wewe wako uze hii nyumba ujage hii.
Unaona kijana kwa mjeuri, anyoshe kidole mimi shangazi yake.
Sasa mimi nakuomba ngoja niondoke nao ili niokoe muda, maana nataka nikaende kazini.
Bora na wewe mkatulie huko.
Haya shangazi.
Tulie tu. Uza hiyo nyumba uangalie.
Nani au?
Vipi?
Samahani sana kakangu. Mke wangu
Amepatwa na nini?
ni mjamzito. Amedondoka hapa. Kwa hiyo nilikuwa naomba msaada wako. Ukanisaidie tumbebe tumpeleke zahanati.
Sawa. Twende.
Chakula nimekiandaa muda mrefu sana. Afu hao wageni mbona hawafiki?
Mwanangu, kwani wewe una shida gani? Wageni watakuja, wako njiani, babako si ndio kishaenda kuwapokea?
Ah mama, ni muda mrefu sana.
Na wewe naye wewe. Wewe jeuri mwanangu. Yaani mbona sikuelewi mwanangu? Eh?
Mama sio jeuri, chakula nimekiandaa muda mrefu.
Kwa hiyo
Mimi nataka niondoke.
uende wapi saa hizi? Karibuni. Karibu.
Karibu baba.
Mke wangu. Wageni ndio hao umewaleta vijana.
Sawa, nimewaona.
Vijana karibuni sana.
Mama shikamoo.
Marahaba baba. Habari za nyumbani?
Salama tu.
Habari ya safari?
Tunashukuru Mungu.
Karibuni sana.
Asante mama.
Shikamoo mama.
Marahaba baba, mnajionaje mwanangu?
Nashukuru Mungu.
Karibuni.
Ah, Kasembuli.
Mdogo wangu.
Wow.
Wow. Umekuwa mdogo wangu?
Kidogo.
Mke wangu. Wageni ndio hao umewaleta vijana.
Nimewaona.
Vijana karibuni sana.
Asante.
Karibuni. Karibuni sana.
Asante mama.
Karibuni sana.
Hapa ndio nyumbani.
Asante.
Karibuni.
Asante mamangu.
Karibuni kaka zangu.
Asante dada.
Mjisikie mko nyumbani.
Ah, nashukuru.
Kasembuli. Pokea pesa.
Leta na pera.
Nitalishughulikia.
Mke wangu, nadhani ugeni niliokuja nao hapo umeuona.
Sawa.
Hawa ni wale watoto wa kaka wangu aliyefariki kipindi kile. Sasa mazingira wanaoishi kule sio mazuri, nimeona niwalete hapa nyumbani ili tuishi nao.
Sawa mume wangu. Haina shida kwa hilo. Ila binti yangu wa mjini si unamjua?
Yule namfahamu. Sio aliyekuja kipindi kile?
Huyo huyo. Yupo njiani anakuja kijijini.
Sawa, ni yule anayesoma chuo kikuu?
Ndio.
Haina shida. Basi ngoja niende nikatoe ripoti kwa mwenyekiti kutokana na wageni niliokuja nao.
Haya.
Karibu mwanangu eh?
Asante baba.
Karibu sana.
Asante.
Haya, nikusaidie nini?
Baba. Bila shaka hapa ndo kwa mwenyekiti.
Bila shaka ndio mimi hapa naongea.
Sawa. Mwenyekiti.
Naam.
Samahani, nilikuwa namuulizia mama yangu. Anaitwa Bi Fatma.
Bi Fatma? Hebu ngoja niangalie kwenye orodha ya wanakijiji wangu. Fatuma nani huyu? Au Fatuma Kikofia?
Kofia?
Kama sikosei kuna mwananchi wangu mmoja anaitwa Fatuma. Sasa hebu ngoja niangalie kwenye majina hapa.
Lisa mwanangu. Ndio umefika?
Nimefika baba.
Mwenyekiti sasa hizi bwana.
Salama bwana, habari za kutwa?
Salama bwana. Huyu mwanangu Huyu binti yangu.
Karibu sana. Huyu binti yako kumbe?
Katika wale wageni niliokuambia kwamba wamekuja, ni mmoja wapo huyu hapa.
Kumbe ulikuwa unamuulizia Fatuma mke wake na mzee Kikofia? Namfahamu. Ndio mama yako yule eh?
Karibu sana mama nyumbani.
Asante baba.
Karibu sana.
Hivi ulisema kwa wangapi wageni?
Bana watakuwa watatu.
Watatu. Watakaa kwa muda gani nyumbani kwako mzee mwenzangu?
Hawa wawili nitakaa nao maana ni watoto wa ndugu yangu marehemu. Ila huyo atakaa siku mbili tu ataenda shule.
Aha. Haya, nashukuru kama mwenyekiti nimepokea taarifa.
Haya, nashukuru sana.
Tuishi kwa amani kwenye kijiji chetu cha Songa Mbele.
Nashukuru sana.
Karibuni sana.
Karibu sana.
Karibuni. Karibu binti yangu, mjukuu wangu. Haya, karibu sana.